Watu sahihi katika jambo hili ni Chadema. Ndio watu sahihi kabisa. Chama cha Chadema ndio kipo sahihi. Na sisi tumefanya makosa. Tumefanya makosa, ilikuwa sisi sote tusiingie katika uchaguzi. Vyama vyote vya upinzani visiingie katika uchaguzi.
Lo, ebana mambo vipi mwana universe, ebana mambo vipi Tanzania. Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Taarifa hii nimekuletea hii ni kuhusiana na kila ambacho wameongea ACT Wazalendo baada ya kuona wamekutana na misukosuko mingi kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 2025. ACT Wazalendo wamezungumza vitu vingi sana kufuatiwa na tukio lile la kukataliwa kwa mgombea wao wa urais Luhaga Mpina na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Misukosuko ilijitokeza baada ya Luhaga Mpina kutoka kwenye Chama cha Mapinduzi CCM na kuja kuchukua nafasi ya kugombea urais kupitia tiketi ya chama cha ACT Wazalendo. ACT Wazalendo wamezungumza vitu vingi sana na wamesema kwamba kitu ambacho walifanya makosa kuamua kushiriki uchaguzi. Tukumbuke pale mwanzo ACT Wazalendo waliamua kuingia kwenye uchaguzi pale ambapo Chadema wao walisema hawataingia kwenye uchaguzi mpaka pale kutakapokuwa na reforms, yani mabadiliko. Lakini leo wamekuja kuzungumza kwamba hiki ambacho wamekifanya Chadema ni jambo la msingi sana, hawafanani na sisi ACT Wazalendo. Kwa sababu ACT Wazalendo waliamini kuwa wataingia kwenye uchaguzi mkuu na watashiriki vizuri na wanaweza wakashinda pia. Na ndio maana walimpokea Luhaga Mpina kuja kuchukua nafasi hiyo, kwa sababu ni mtu ambaye alikuja na upepo. Pale mwanzo Luhaga Mpina aliporuhusiwa na ACT Wazalendo kuchukua fomu na kushiriki kushika nafasi ya urais kupitia chama hicho, Luhaga Mpina alitembelea baadhi ya mikoa, hususan mikoa ambayo inapatikana sana kwa Wasukuma. Wasukuma walionyesha nia sana ya kumtaka Luhaga Mpina awe kiongozi wao. Nadhani upepo ndo ulianzia hapo. Kwa watu wengi wamezungumza vitu vingi kuhusiana na yale ambayo yaliendelea baada ya Luhaga Mpina kupokelewa na wananchi kuwa kiongozi wao. Kwa watu wamezungumza wakasema kwamba tume imemkatalia Luhaga Mpina kwa sababu ana upepo. Na kuna baadhi ya watu wamesema kwamba ACT Wazalendo ni chama wa chama cha CCM. Kuna mchanganyiko ambao unaendelea kujitokeza baina ya chama cha ACT Wazalendo pamoja na chama cha CCM. Lakini hata huyu anayeongea ukiongozi wa chama hiki amesema kwamba kuna mawakala ndani ya chama hicho. Kwa mimi na wewe tunazidi kujiuliza mambo mengi sana ambayo huenda ni sahihi kitu ambacho kinazungumzwa. Lakini wamezungumza kwamba Chadema ni chama ambacho kipo na msimamo. Chama hiki kimefanya jambo la maana sana na kimedai kuwa kinahitaji reforms ndipo kiingie kwenye uchaguzi. Kwa na wao pia wamesema hapo wamefanya makosa, walitakiwa na wenyewe waungane na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wakatae uchaguzi mpaka pale reforms zitakapofanyika. Na wamesema kwamba chama cha Chadema kina msimamo na kinaendelea kuwa na msimamo wake kutokushiriki uchaguzi. Kwa na wao wamesema vyama vyote ilitakiwa wasishiriki uchaguzi pale ambapo reform itakapofanyika na ndipo vyama hivi vitashiriki uchaguzi. Lakini hawakufanya hivyo ACT Wazalendo, na ndo maana wamekuja kuzungumza kwamba kitu ambacho walifanya ni makosa, kwa sababu wao waliamini kabisa watashiriki uchaguzi vizuri na watamaliza uchaguzi na ikiwezekana wanaweza wakashinda, na ndo maana walimpokea Luhaga Mpina awe rais kupitia chama hicho. Kwa mambo ambayo nimekuletea haya ni mambo ambayo wamezungumza wao wenyewe ACT Wazalendo. Kwa nimekuletea hii clip uweze kusikiliza ni kipi ambacho walikizungumza, na wewe utatoa maoni yako kusema ni nini ambacho unaona kutokana na yale ambayo walizungumza hawa ACT Wazalendo.
Hii katika jambo hili ni Chadema. Ndio watu sahihi kabisa. Chama cha Chadema ndio kipo sahihi. Na sisi tumefanya makosa. Tumefanya makosa, ilikuwa sisi sote tusiingie katika uchaguzi. Vyama vyote vya upinzani visiingie katika uchaguzi. Uchaguzi ungalikufa. CCM asingegombea peke yake. Lakini nakuhakikishia mheshimiwa, ndani ya vyama vyetu, ndio mada ambayo nimekuja nayo leo hii. Ndio mada ambayo nimekuja nayo leo. Ndani ya vyama vyetu kuna madalali. Kuna madalali wa vyama ambavyo wanatumiwa na serikali ya CCM na CCM. Ndani ya vyama vyetu vyote vya upinzani. Chama kilichokuwa sasa hivi kimejisafisha ni chama kimoja cha Chadema.
Tena kimejisafisha baada ya kufanya uchaguzi huru na wa haki. Wale madalali wote wametoka, waliobaki ndio wako Chadema sasa hivi, ndio wako strong. Umeelewa kijana wangu? Kwa hiyo sisi kweli tumefanya makosa ya kuingia katika uchaguzi. Lakini kama ninavyosema, hakuna aliyekamilika. Kama makosa yapo basi tutacheza, tunasema kwa kuwa tushavulia nguo, basi tutakoga tu maji. Lakini sisi tulioshiriki katika uchaguzi wa pinzani tuna matatizo. Ilikuwa tuunge mkono Chadema wote tusiingie katika uchaguzi. Lakini wewe si unajua bwana, umeambiwa kila mgombea anapewa gari. Watu wataacha gari. Watu wataacha gari.